Nilitunga miaka 4 iliyopita. Nilipofika tu Dar es Salaam kuja kuhangaika, nikampigia simu mamangu. Maana aliposikia tu bwana mwanao amesainiwa huko Wasafi wamemsaini, basi akawa ananiomba hela kila siku, nitumie hela, nitumie hela. Ikabidi nimtumie ujumbe, nikamwambia, "Hello mama, leo nimepata kisimu cha kuazima, nikaona tangalau nijue hali yako, vipi uko salama, nia na dhumuni nijue kama umzima, hadi nimesahau, shikamoo heshima yako, ingawa bado mambo magumu, sijachoka napambana, ulimi sije kudhurumu, ni makosa kwa Rabana, wasikudanganye kwa picha za mitandao, ukazamisha tobo, niombe kila kukicha, mimi mwanao, ipo siku nitatoboa. Nilisikiaga mjomba Isa yule fundi mbao tayari ameshaoa, ila yote tisa kumi mwanao, moyoni vidonda kuwa mbali nawe. I said I love you mama, nahangaika ili kesho nkutunze. I love you, I love you, I love you, I love you mama, I love you. Hivyo ndio ilivyokuwa Mheshimiwa Rais. Baada ya kumwambia maneno hayo machache akatulia. Sasa kuna siku nyingine mambo ya mahusiano haya yakanichanganya, nikabidi nimpigie tena simu Mheshimiwa Rais, naomba nikuhadisie. Kuna kipindi mahusiano yalinivuruga, ikabidi nimpigie tena simu nimhadisie Mheshimiwa Rais. Nikampigia simu mamangu, nikasema, "Mama, kimevuruga, nisikudanganye mamangu, sasa hivi alhamdulillah nimejipata, namshukuru Mungu si haba. Lakini kipindi hicho vitu vilipovurugana, nikampigia simu mama, nikamwambia haya yafuatayo. Papa, give me that. I want to hear you sing. Mama Konde akaniuliza kuna nini? Basi kwa unyonge kabisa nikamwambia, Naogopa protocol kuimba, wallahi billahi. Hata waliokuwepo kwenye mahusiano kuna muda mwingine wanakuwaga wapo single, wanaogopa tu, wanakuonea aibu Mheshimiwa Rais, lakini wengi hapa kasoro mimi tu na kakaangu FA au labda katibu mkuu. Hiyo ilikuwa ni historia yangu fupi Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, sasa hivi nimejipata na huu ni usiku wako Mheshimiwa Rais. Tutaimba na wewe mpaka pale muda utakapokuruhusu. Let's go. Mheshimiwa Rais, hii ilikuwa ni koti yangu ya kwanza ya kukukaribisha. Tapisha protocol kidogo, alafu nitarudi kwa kishindo zaidi. Asante sana Mheshimiwa Rais, na karibu sana kwenye usiku wako. Asante sana. Wageni waalikwa pia. Let's go.